Mtazamaji wa Zaki Digital, ni kusihi tu kuendelea kusubscribe, kulike na kushare kila aina ya taarifa, kwa sababu matukio yote ya kimataifa yako hapa kwa mkusanyiko wake. Nchini Kenya, rais wa chama cha wanasheria nchini humo Faith Odhiambo ameunga mkono kuachiliwa kwa wanaharakati Nicholas Oyoo na Bob Njagi, ambapo waliachiliwa huko Busia Alhamisi usiku baada ya siku takriban 38 za kutoweka kwa lazima. Katika taarifa iliyotolewa katika ukurasa wa X, Odhiambo amebainisha kwamba pamoja na Vocal Africa na Amnesty Kenya wanakaribisha kuachiliwa kwao. Amesema kwamba wawili hao walikuwa wametoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja kabla ya kuachiliwa, na hivyo kuashiria kile ambacho walichokitaja kwamba wakati muhimu wa watetezi wa haki za binadamu katika eneo hilo. Baadhi ya maneno yaliyoandikwa katika taarifa hiyo yalisomeka kwamba tunakaribisha kuachiliwa kwa Nicholas Oyoo na Bob Njagi jana usiku huko Busia baada ya siku 38 za kutoweka kwao. Taarifa ilisomeka namna hiyo. Odhiambo aliwashukuru wale waliofanya kampeni ya kuachiliwa kwao, ikiwa ni pamoja na familia za wanaharakati, Chama Huru cha Kenya, watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Kenya pamoja na Tanzania.